Usimruhusu kila mtu atoe maoni juu ya mahusiano yako. Kumbuka unajenga familia yako, sio zahanati ya kijiji.
Daktari wa mapenzi.
Nataka nitafute mpenzi sasa, nimechoka kuishi kwa furaha.
Daktari wa mapenzi.
Ameshakuuliza umeshindaje my love? Au wewe kama Mandonga, ukiulizwa ni kama umeulizwa, usipoulizwa ni kama umeulizwa tu.
Daktari wa mapenzi.
Naenda kulala sasa, niwaache wenye mahusiano yenu muendelee kudanganyana.
Daktari wa mapenzi. Daktari wa mapenzi.
Dokta, hivi unajua kwamba mpenzi wako ana mpenzi mwingine?
Niambie. Yaani unamaanisha mpenzi wangu ananichiti?
Ndiyo.
Ushanitafutia mpenzi wa mimi kuwa naye?
Ako.
Siku nyingine kabla hujaniletea maneno kuwa mpenzi wangu ananichiti, hakikisha kwanza umeshanitafutia mtu wa kuishi naye. Mimi siwezi kuwa single kwa sababu ya umbea wako.
Allah! Allah! Allah!
Kesho na waposti marafiki zangu pamoja na wapenzi wao. Kama unajijua una wapenzi zaidi ya mmoja, njoo inbox mapema kabla sijamposti ambaye siye.
Daktari wa mapenzi.
Sio kila anayekuchangamkia basi anakutaka. Wengine tumeumbwa wachangamfu.
Daktari wa mapenzi.
Upo zako chumbani umelala, mara unamsikia kaka yako anaongea na mpenzi wake, niko tayari kuua hata familia yangu kwa ajili yako mpenzi. Hapo ndo utajua mapenzi ni ukomfoko.
Daktari wa mapenzi.
Siku hizi ukijifanya uombi hela kwa mme wako, anauchuna tu, hajiongezi wala hashtuki. Omba hela, acha ukomfoko.
Daktari wa mapenzi.
Dada, hebu fikiria, upo kwenye mahusiano halafu hata vocha ununuliwi. Mwisho wa siku unaulizwa, mbona upo kimya my love?
Daktari wa mapenzi.
Kama una mwanamke halafu una mchepuko nje, ila mchepuko wako haujui kama wewe una mwanamke, pia mwanamke wako hajui kuwa wewe una mchepuko nje, hapo unyama ni mwingi.
Daktari wa mapenzi.
Kama unatembea na mademu wawili ambao ni marafiki, ila wao hawajui kuwa wewe unawavuruga vuruga, basi hapo unyama ni mwingi, endelea kutembea nao.
Daktari wa mapenzi.
Kama unatembea na mke wa mtu alafu mwenye mke hajui kuwa wewe unatembea na mke wake, basi hapo unyama ni mwingi, endelea kutembea naye mpaka mme wake atakapojua kuwa unatembea na mke wake akuue. Kenge wewe.
Daktari wa mapenzi.
Kutafuta mpenzi wa peke yako Tanzania ni sawa na kutafuta sidiria ya mikono mirefu. Hapo hakuna mapenzi, ni shosho wa peke yako, hakuna.
Daktari wa mapenzi.
Mtu mwenye akili timamu hulilia kupata pesa na sio kulilia kupata mpenzi. Utaonekana chizi. Lilia pesa, sio penzi. Kengewe.
Daktari wa mapenzi.
Hakuna aibu kubwa kama mgeni akukute unajaribu viatu vyake.
Daktari wa mapenzi.
Na wasisitizia dada zangu, wanaume hawapendi kelele. Ongeeni nao kwa utulivu, wanasikiliza.
Daktari wa mapenzi.
Ukishapata ukimwi, vaa kipini puani kama wenzako wanavyofanya ili tukujue.
Daktari wa mapenzi.